Za wilaya na wagombea wote wa udiwani kata zote za jimbo la Njombe na wananchi wote wana CCM waliofika hapa, naomba wote kuwashukuru kwa pamoja kwa tukio tulilofanya hapa siku ya leo. Kwa kweli roho yangu imesuzika. Naomba mjipigie makofi ya kutosha. Nawashukuru wote na ambao hawapo hapa saizi, wote mwambie kwa pamoja nashukuru. Naomba tuendelee kuungana kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 28 mwezi wa 10, siku ya kutiki, na tarehe 29. Naomba mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 tuungane pamoja. Naomba tupambane pamoja. Naomba msiwe na hofu na mimi kwenye kata ya Njombe mjini. Najiamini, sitetemeki. Naomba vyama vyote viniunge mkono. Msiniombee kura kwa Chama cha Mapinduzi tu. Naomba mniombee kwa vyama vyote, kwa Deo anatosha. Deo anafikika. Sawa ndugu zangu? Penye shida tushirikishane. Muda wote natembea kwa miguu, gari si nini pale, mafuta sina. Kwa hiyo muda wote mtanikuta mitaani natembea. Sifichami. Sawa ndugu zangu? Simu yangu sizimi. Laini sijabadilisha. Toka siku ya kura za maoni nimepigiwa zaidi ya kura 2000. Na zote nimepokea na zote nimezijibu. Kwa hiyo tu naomba niwahakikishie kuwa mimi sio mtu wa kurudi nyuma. Mimi ni mtu wa vitendo. Muda wote nafikika. Nitume popote nafanya nini? Natumika. CCM safi. Njombe safi. Madiwani je? Tuungane nao kata kwa kata, tuchape kazi. Asante sana.
Mji mwema kweli. CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Deo Mwanyika oye! Madi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa sababu umekuja, ulikuwa na kazi zako, na Njombe mjini ndio hapa ofisini, maanake wakifanya lolote lazima waje hapa ofisini. Pongeze sana kata ya Njombe mjini kiongozwa na mwenyekiti Mbe pamoja na kamati ya siasa wote, hongereni. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili zoezi ni kwa wilaya nzima. Kila mgombea akienda kuchukua fomu anasindikizwa, na hawa niliwaambia wakae na mgombea wetu mpaka siku ya kurudisha fomu. Kila siku wamwangalie mgombea ameamkaje, ameshindaje. Chama cha Mapinduzi tupo au vipi? Watatuweza kweli? Unaona eh? Niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa kuungana. Hawa ndio madiwani wateule ambao wamepewa kijiti sasa hivi cha kupeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Njombe mjini. Njombe mjini. Yeah. Kwa hiyo si tumejipanga vizuri, tuko vizuri kuliko wanavyofikiri, na tuna uhakika tutashinda kwa kishindo. Kura zote kwa Mama Samia, kura zote kwa Deo Mazao, au vipi? Waambie tu hii ni rasharasha, ni salamu. Bado kazi inaendelea. Wanasema kazi nani, kazi na utu, tunasonga mbele. Nisiwe msemaji mkuu, karibu sana mwenyekiti, uwasalimie, tuendelee na utaratibu. Karibu.
CCM oye! CCM oye! CCM oye! Njombe mjini mpo? Hongereni sana ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Njombe mjini na wengine wote ambao wameongozana katika msafara huu. Lakini la kwanza ni washukuru. Ninawashukuru sana kwa kufikiri jambo hili liweze kuanza sasa. Watu waanze kuelewa kwamba tumeingia kwenye uchaguzi. Watu waanze kuwa tayari kuona na pambana. Leo katika zoezi hili mlilolifanya, kila mtu amejua kwamba sasa tunaingia kwenye uchaguzi. Ina maana kila mtu ameanza kujipanga kuona namna gani anatakiwa afanye. Na kama Chama cha Mapinduzi, katibu amesema hatuhitaji kupoteza hata tone la kula. Na sababu zipo, kama ziko changamoto ndogo ndogo za kwetu kama Chama cha Mapinduzi, najua mifumo mnaifahamu, vikao vyetu mnavifahamu. Tunapotoka huko nje, yale ya kwetu tubaki nayo kwanza, tutatafutia majibu. Niwaombe sana na wategemea sana umoja huu utaendelea kudumu. Mmeanza vizuri, tuendelee kusameheana kama yako maeneo ambayo tumekoseana. Sasa tunatoka nje, hatuna muda wa kuanza kutizamana tofauti. Tukubaliane kwamba tuliokosea kama yapo yapo. Sasa toke nje tukapigana wote tukiwa wamoja. Na ninajua nimesikia wakati niko ndani ya ofisini, mnaona namna gani muende kuhamasisha baadhi ya maeneo mengine. Nikushukuru sana mheshimiwa, wakati tunaongea salamu zako hapa umetoa maelekezo kwamba iko haja ya kwenda na maeneo mengine kwa umoja huu. Niwashukuru sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya tunafurahi mno. Mmeanza vizuri, mmefanya kazi sasa ionekane ndogo. Na itakuwa ndogo kweli, kwa sababu kama mmeanza kujitambua uwezekano wa kushinda ni mkubwa mno. Lakini sasa sio kushinda tu, idadi ya wingi wa kura tutakazoshinda, hilo ndio la msingi. Hasa za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kazi kubwa ambazo amezifanya. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Toka tunapata uhuru kwa kipindi hiki tumefanya mambo mengi sana kwa wakati mfupi. Kwa hiyo na imani kwamba asante yetu sisi kama wana Njombe ni kumpa kura zote za ndio Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Hakuna namna nyingine ya kumshukuru zaidi ya kumpa kura za ndio. Tuamshane wote siku itakayofika, tutiane moyo wote. Na kama itaonekana kuna shida, wengine wana changamoto mbalimbali za kutofika sehemu ya kupigia kura, oneni namna nzuri ya kuandalia kuwafikisha. Tumekuwa tunafanya mara nyingi. Mwenyekiti wangu, jipange kwenye hilo. Una wajaji, una vitu vingi, oneni wanafika kupiga kura wote tunawategemea, kwa sababu mama anahitaji kura, sio kitu kingine. Tumeshamwahidi mara nyingi kwamba lazima tumpe kura za kishindo. Tukiwa naye yeye, basi mambo mengine yanakuwa mepesi. Sina shaka na madiwani wangu wote ambao tumewapitisha, sina shaka kabisa. Yuko mama wa Kifanya, yuko wapi? Mama akifanya. Asante, asante sana, asante sana. Ninajua sasa tumepata mabadiliko pale. Utafanya kazi nzuri ambayo imeachwa na ndugu yetu, amekuachia na wewe tuongoze sasa. Unapewa miaka 5 na wewe sio mgeni, tunajua ile kata sasa inaenda kufanya vizuri. Lakini kata nyingi zinaeleweka. Kata Njombe mjini inaeleweka. Aligombea mwaka 1.5 uliopita, hakufanikiwa kupita. Vikao viliona kwamba uko muda wa kujaribu tena. Lakini bahati nzuri sana, ni msifu sana, hakukata tamaa, amerudi tena na leo amepitishwa. Kwa hiyo najua Njombe mjini kazi sasa itakuwa nyepesi mwenyekiti. Maana safari ile ilionekana kwamba vikao vya maamuzi havikutenda haki. Lakini japokuwa ni vikao vilikuwa halali kwa wakati wake. Leo vikao vimefanya haki, najua sasa kazi kwako itakuwa nyepesi. Hoja sio kushinda, idadi gani ya kura tunazoweza kuzipata, hilo ndio jambo la msingi, na tunazipata kwa kujiandaa, na hii ni hatua ya kwanza ya maandalizi kuona tunakwenda kujiandaa. Katibu upo, nadhani unaye katibu wako muda mrefu wa hapo juu, jirani zako watafanya vizuri. Na uzuri wa Njombe wote mnaingiliana, Njombe mjini na kata ya Mji Mwema Na kata ya Ramadhani, wote mnafanya kazi pamoja. Ni imani yangu kwamba Njombe mjini safari hii hatutegemei kupoteza kura. CCM oye! CCM oye! Tumekuwa na tabia Njombe mjini ya kufanya utani kwenye uchaguzi. Niwakumbushe kipindi hiki sio sahihi sana kufanya utani. Lazima kura tuzo tuzikusanye kwa faida kubwa kabisa maendeleo ya Njombe. Njombe sasa inajitayarisha kwenda kwenye jiji. Kwa hiyo lazima tujipange katika mtazamo mpya, sio ule wa zamani. Mheshimiwa Deo, hilo nakuagiza. Unapolala, unapoamka, anza kuutizama kama jiji, sio kama Njombe mji kama tulivyozungumza. Mtazamo wako sasa namna gani natoka hapa tulipo kwenda mbele. Vitu vyote vinaandaliwa. Mkoa unaandaa. Uliobakiwa kazi ndogo sana kuwaunganisha watu waweze kufikia hilo lengo. Hilo ndio jambo la msingi. Nisiwe msemaji sana, sio mkutano wa kwangu. Nimesema niwashukuru kwa maandalizi yenu mliyofanya na hatua nzuri ambayo mmefikia kuona angalau tunaboresha sherehe ndogo hii ya uchukuaji wa fomu. Asanteni sana. CCM oye! CCM oye!